Bwana wa Bwana, Mfalme wa Falme, Jehova Jire, Jehova El Shaddai, Mungu mwenye nguvu zote, mwenye enzi, uketie kwenye kiti cha enzi Jehova.
Jesus. We give all the praise, God. We worship you, my Father. You deserve all the worship, oh God. You deserve all the honor, my Father. You deserve all the praise, Jesus glory. You deserve worthy, my Father.
Wewe ni baba yetu na wewe ni Mungu wetu, kimbilio letu na tena msaada wetu.
I thank you, God. You Jehovah.
Lako ni jina lenye uweza wote Jehova, jina lako limetukuka. Siku ya leo tumelikimbilia e Jehova, tusije tukaibika Jehova. Tunasema ni asante kwa jinsi ulivyo mwaminifu, wewe unayetenda ishara na miujiza katika maisha ya watu wako Bwana. Tunasema ni asante kwa jinsi ulivyo mkamilifu, mfalme wa mbinguni. Maishani mwetu tumekuona e mfalme wa mbinguni, ukiwa upande wetu Bwana, haujatuachilia, haujatupungukia Jehova. Umekuwa msaada wetu wa karibu, umetuzingira mbele na nyuma, umekuwa msaada wetu wa karibu. Tunao kila sababu Bwana mabwana kusema wastahili, ni kwa sababu umbali huu tumefika, Mungu wa mbinguni, sio kwa matendo yetu mema, ila ni kwa uweza na wako e mfalme wa mbinguni. Ndiposa tumekusanyika mbele zako na katika hekalu lako Bwana, kurudi miguuni mwako Baba kukushukuru ni kwa sababu ya jinsi ulivyo mwaminifu Jehova. Yale umetenda ndani yetu Jehova, twashindwa tuseme nini Bwana, tukupe nini e Mungu wa mbinguni, ila ni dhabihu zile za sifa na za shukrani Bwana. Acha ukazipokee kwenye kiti chako cha enzi e mfalme wa mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Zitakase e mfalme wa mbinguni kila dhabihu ambayo tumeitoa mbele zako Bwana, tangia tulipokanyagisha miguu yetu katika hekalu lako mfalme wa falme. Tuomba mfalme wa mbinguni ya kwamba kila dhabihu tunayotoa Bwana ikaweze kupata kibali mbele zako e Bwana majeshi, ili kwamba ikaweze kukuvutia e Bwana mabwana, tukazidi kupokea baraka kutoka kwako Bwana, utukufu ukazidi kukurudia kutoka kwako Jehova. Tunasema ni asante Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu. Tazama nafasi na muda wote ambapo tumekuwa katika hicho kipindi cha sifa, Bwana mabwana, tunazinua sifa hizi mikononi mwako, tukiomba Bwana mabwana ukapate kuvipokea kwenye kiti cha enzi. Bariki kila mmoja ambaye amezishiriki e Bwana mabwana, zidi kututia nguvu zako e mfalme wa falme, kwa maana katika sifa zako e Mungu wa mbinguni ishara nyingi na miujiza hutendeka e mfalme wa Israeli. Tunapokusifu Mungu wa mbinguni, uwepo wako unashuka, minyororo yote inafunguka e Bwana mabwana, kwa maana wewe ndiye Mungu ule jana leo na milele. Ulivyoshuka kwa wakati ambapo Paulo na Sila walipokusifu pale gerezani, Mungu wa mbinguni ukapata kuwafungua e Bwana na wakawa huru. Hata nasi tuamini Jehova ya kwamba kupitia katika sifa hizi Jehova, yale yote ambayo yalikuwa yametufunga e Mungu wa mbinguni yamefunguka Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na hatuko jinsi ambavyo tulivyokuwa, kwa maana umetuweka huru kweli kweli katika jina la Yesu. Asante Bwana, jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Nafasi hii mfalme wa falme, tunazidi kujikabidhi mikononi mwako, tukiomba neema na kibali chako Mungu wa mbinguni, tukazidi kushuka nafasi hii Bwana, tunapoenda kujifunza neno lako la uhai na la uzima Bwana, twaomba uwepo wako na nguvu zako zikazidi kuandamana pamoja na sisi, e mfalme wa mbinguni, ukitenda ishara zako na miujiza wako Bwana. Achilia neno lako lenye uweza, neno lako lenye nguvu, neno lako lenye uweza likashuke juu ya kila msikilizaji anaenda kulisikia Jehova, akazidi kubarikiwa na kuinuliwa na e Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Haya, acha mfalme wa mbinguni ukafungue njia kwa kila msikilizaji anaenda kusikiliza neno hili, ili Bwana mabwana akaenda tumaini mfalme katika jina la Yesu Kristo. Twakuabudu, twakuinua, twakushukuru, twasema ni asante. Jina lako lipewe sifa. Twaomba amani yako, utulivu wako Jehova, kibali chako Roho Mtakatifu kashuke Bwana, ili kwamba tukazidi kutembea pamoja na wewe kwa utukufu wa jina lako. Uabudiwe na hata uinuliwe na utukuzwe, kwa maana wewe ni Mungu mwema na ni mwaminifu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu umeomba na hata tumeamini, amen. Basi nachukua fursa hii kuwakaribisheni kwa mara nyingine tena. Mwanzo natoa shukrani kwa Mungu Mwenyezi ambaye ameweza kutupa nafasi hii tena ili kwamba tukaweze kupatana nanyi tukazidi kushiriki neno la Bwana ambalo Mungu hakika ameweza kutuandalia katika mchana wa siku ya leo. Wacha nishukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya neema na fursa hii ambayo tumeweza kupewa naye Bwana kuweza kupitia katika anga hizi katika jina la Yesu Kristo. Najua kwamba Mungu ako na lengo na Mungu ako na kusudi njema katika maisha ya kila mmoja wetu. Hivyo natoa shukrani kwa kanisa, natoa shukrani kwa askofu ambaye pia ameweza kunipa nafasi hii ili kwamba nikaweze kushiriki pamoja na wewe katika kupitia katika channel hii. Mungu azidi kukubariki.
Tenda mambo mazuri na mambo yaliyo mema kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kwako wewe ambaye hujanijua, naitwa Mchungaji Lawrence na nimeokoka, na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Ameniokoa, amenihifadhi, amenidumisha. Ninayo kila sababu ya kumwinua na kumshukuru kwa sababu ya hiyo kazi njema ya wokovu ambayo ameweza kuianza ndani ya maisha yangu, na najua kwamba atakuwa wakuja na kuikamilisha kwa sababu ako na makusudio mema na mazuri kama neno lake linavyosema ya kwamba muda na wakati wote anawazia watu wake mawazo mema na mawazo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Basi karibuni sana, Bwana aweze kuwatenda vyema katika jina la Yesu Kristo, na omba kwa mchache kabisa katika siku ya leo ili kwamba tukazidi na kushiriki neno la Bwana kupitia katika andiko lake takatifu ambalo ameweza kutuandalia katika mchana wa siku ya leo. Kwa hivyo unapoandamana pamoja na mimi, naamini ya kwamba utaweza kubarikiwa na Bwana atakutenda mambo mazuri na mambo yaliyo mema. Kwa hivyo siku ya leo tunazidi kuendelea au tunazidi kujifundisha umuhimu wa kukaa ndani yake Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu Mungu anatuambia kwamba tukae ndani yake na hakika yeye akaweze kukaa ndani yetu, ili kwamba tukaweze kuishi yale yote ambayo yako katika dunia, ili kwamba akaweze kutupa ushindi, tuwe warithi katika ufalme wake, tuweze kushinda dunia, tukaweze kufurahi pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo na neno ambalo na pengine tumeweza kulishiriki hapa, lakini ni vizuri ya kwamba siku ya leo kama jinsi ambavyo Bwana anazidi kutukumbusha tuzidi tu kulisoma, kwa maana neno la Mungu ni mpya kila wakati, lina makusudio mema na mazuri kila wakati. Hata kama umelisoma Biblia yote, hata kama ni mara ngapi, lakini unapozidi kulirudia, Mungu anazidi kunena pamoja na wewe kupitia katika maandiko yake, ili kwamba ukazidi kukaa kama mapenzi ya Bwana, kwa maana mwanadamu ako na tabia ya kusahau, hivyo anapokumbushwa muda na wakati wote inakuwa ni kwa sababu ya faida yake katika safari hii ya kumtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibu sana, Mungu akutende vyema katika jina la Yesu Kristo na Bwana aweze kukubariki. Naomba tuandamane pamoja naye katika maandiko ya Mungu, Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu mlango wa 4, tuanzie mstari wa 18 pale, ili kwamba Mungu aweze kunena pamoja nasi, kwa maana Mungu ako na makusudio mema na mazuri juu yako mpendwa, na hakika unaposoma na kujua makusudio na madhumuni ya Bwana, Mungu ataweza kukubariki katika kuenenda pamoja naye katika mapenzi na makusudio yake. Neno la Bwana nasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akamwambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Basi siku ya leo, mpendwa wa Mungu, Mungu au Yesu ananena pamoja nasi akituambia kwamba tupate kuyaacha yote ili kwamba tukapate kumfuata, kwa maana anaona au ameona jinsi ambavyo tumeng'ang'ana, tumehangaika, tumejishughulisha na mambo mengi sana, na akaona ya kwamba pengine hayana manufaa kwetu katika maisha yetu. Kwa maana mwanadamu anatamani au anatafuta wakati na muda wote jinsi ambavyo atakavyoweza kujikaa maisha katika maisha mazuri na maisha ambayo inayompendeza. Na katika hayo mambo yote Yesu akaona ya kwamba hakika anajishughulisha na anafanya au anaweka bidii sana katika mambo ambayo ni ya kuisha, lakini yeye anamwazia mawazo mema na mawazo mazuri. Hivyo anataka kubadilisha mtazamo na fikira na mwenendo na tabia ya mwanadamu ili kwamba akapate kuiunganisha na makusudio na madhumuni ya Mungu katika wakati ambapo alipokuwa akimuumba Mungu mwanadamu na akapata kumweka katika chini ya jua, kwa sababu Mungu ako na makusudio yako mpendwa Bwana. Wewe mtazamaji unayemtazama mahali popote ambapo ulipo, Mungu ako na makusudio mema na mazuri. Najua kwamba kila siku uko na shughuli ambazo unazifanya. Najua kwamba katika shughuli zako za kila siku unapambana na unajaribu kila mbinu ili kwamba ukapate kukaa jinsi ambavyo ni maisha mema na maisha mazuri. Lakini siku ya leo tunanenewa na Yesu Kristo ya kwamba katika Katika kutembea kwake Yesu Kristo, kwa maana Yesu Kristo hata siku ya leo ametembea kupitia katika runinga hii au kupitia katika channel hii unayotazama, na hapo akapata kumwona mtu au ndugu wawili ambao walikuwa katika shughuli zao za kila siku ya kutafuta maisha ya jinsi watakavyoweza kujiendeleza na kufaulu katika maisha yao ya kila siku. Hivyo tukaelezewa kwamba alipokuwa akitembea akaona udhamana ambao uko ndani ya hao watu wawili, licha ya kwamba wanajishughulisha katika kazi ya uvuvi, lakini akawaambia kwamba siku ya leo ningelipenda nikapate kubadilisha hali na situation na mtazamo wako, ili kwamba ukapate kuenenda na ukapate kuingia katika lengo na makusudio na ukapate kuingia katika reli ile ya Mungu. Kwa maana pengine ulipoumbwa, wapendwa wa Bwana, uliumbwa na Mungu akaweka kitu ambacho cha dhamana, na hivyo anapoona ya kwamba hauenendi au ufuatilizi kile ambacho alichotia ndani yako, mpendwa wa Bwana, anahuzunika. Yesu Kristo kwako siku ya leo ili kwamba akakufikie na akakuelekeze na akakupeleke katika lengo na makusudio ya Mungu katika maisha yako, mpendwa wa Mungu. Hivyo tunaelezewa hapa ya kwamba alipofika katika kutembea kwake akawaona ndugu wawili ambao walikuwa ni wavuvi wakifanya kazi ya kuvua samaki, wakifanya kazi ile ya kuweza kupata chakula au riziki ya kila siku. Akawanena na neno moja, akawaambia kwamba nifuateni. Wapendwa wa Mungu, siku ya leo neno la Mungu limeshuka kwako wewe ambao unanisikiliza unayenitazama, ikikwambia kwamba Kristo ako na lengo na ako na makusudio mazuri, anataka ya kwamba ukapate kumfuata licha ya kazi ambayo unayoyafanya, licha ya hali ambayo uko ndani yake, anataka ya kwamba ukapate kuacha mambo yote ambayo uko ndani yake na ukapate kumfuata, ukapate kuachana na nyavu zote zile zote ambazo huwa zinatufunga. Kwa maana kazi ya nyavu, mpendwa wa Bwana, ni kazi ya kushika mawazo na akili na jambo lote lile ambalo unalitazamia au unalolifanya, mpendwa wa Mungu. Hivyo Kristo akaona ya kwamba hao wameshika na wanafanya kazi na nyavu imepata kuwashika hivi kwamba hawaoni makusudio na lengo na madhumuni ya Bwana katika maisha yao, hivyo hawatimilizi yale makusudio na madhumuni ya Mungu katika maisha yao. Wako na potential, lakini adui ameweza kuidivert, adui ameweza kuielekeza katika hali nyingine. Wapendwa wa Mungu, siku ya leo mpendwa wa Bwana, nataka nikuambie nini? Ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameweza kudeposit ndani ya maisha yako wewe, ambayo Mungu ameweza kukuhifadhi, kukufikisha katika siku ya leo, sio la bure, mpendwa wa Bwana. Kuna mambo ambayo Bwana anatazamia ya kwamba ukapate kuyatenda. Kuna njia ambayo Mungu anataka ukapate kuenenda. Maandiko katika kitabu cha Proverbs inasema ya kwamba iko njia ambayo inaweza ikaonekana kwamba ni njema machoni pa mwanadamu, Proverbs 14 mstari wa 12, lakini Biblia inasema ya kwamba lakini mwisho wake ni njia ya upotovu, mwisho wake ni njia ya mauti. Wapendwa wa Mungu, siku ya leo unaweza ukawa uko katika njia, unaona ya kwamba uko katika njia nzuri, unaona ya kwamba wewe unajihesabia haki, unasema ya kwamba mimi sifanyi dhambi, mimi sifanyi hili na lile, mimi sienendi kama watu wa hapa au watu wa kule. Lakini wapendwa wa Bwana, hiyo njia itakuelekeza katika upotevuni na katika mauti, wapendwa wa Bwana. Hivyo Mungu amemtuma Kristo aje kwako akakutoe katika hiyo njia au katika hiyo barabara ambayo umekuwa ukienenda, ili kwamba ukapate kumfuata yeye na kutimiza makusudio ya Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Unapomfuata mpendwa wa Bwana, atakuongoza na atakuelekeza katika makusudio na madhumuni ya Bwana. Katika kitabu cha Yohana anasema ya kwamba mimi ndimi njia, mimi ndimi ukweli, mimi ndimi uzima, mpendwa wa Bwana. Hivyo ukinifuata hakika utapata kufika katika Baba. Wapendwa wa Mungu, kuna njia ambazo tunazifuata ambazo hazitatuelekeza au hazitatufikisha katika uzima wetu wa milele. Hivyo Kristo anakuja, ametembea, anatuambia kwamba tuyapate kuyayacha haya yote na tukapate kumfuata ili kwamba akatufikishe katika uzima ule wa milele katika jina la Yesu Kristo. Napendezwa na hawa wapendwa wa Bwana, kwa maana Biblia inasema katika mstari wa 20 ya kwamba mara wakaziacha nyavu zao. Wapendwa wa Mungu, siku ya leo unaponisikiliza, unaposikiliza ujumbe wa Mungu unaokuambia kwamba acha mambo, acha njia, achana na mwelekeo, achana na mtazamo ule wa kwanza, ukapate kuyatazama kile ambacho Mungu anasema, ukapate kuachana na yale mambo ambayo ulikuwa umekuwa ili kwamba ukapate kuelekezwa katika njia nzuri, njia ya Bwana, kwa sababu nimekueleza ya kwamba huyu anayekuambia yeye ndiye.
Ndiye uzima. Hivyo njia yote ambayo unayepita, wapendwa wa Bwana, kama Yesu hayuko pale katika ile njia, uko katika njia ya kupotea. Hivyo akawaambia kwamba acheni hiyo kazi ambayo mnaifanya, kwa sababu ninataka kutengeneza kitu kizuri, ninataka kuwafanya kitu kipya, ninataka kuwaelekeza mahali ambapo mtafurahia, nitapata kuelekeza mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia mkapate kukua. Wapendwa wa Bwana, Bwana asifiwe sana. Biblia inanifurahisha ikasema ya kwamba waliposikia ile sauti wakaacha nyavu zao na wakapata kumfuata pasipo kujua huyu atawafanya nini. Wapendwa wa Mungu, siku ya leo sauti ya Mungu imekuwa ikinena na watu ikiwaambia kwamba ni wakati wa kuachana na dhambi, ni wakati wa kuachana na tabia za kale, ni wakati wa kuachana na utamaduni, ni wakati wa kuachana na mambo ya dunia, tukapate kumfuata Kristo. Lakini siku ya leo kuna watu wengi ambao wanashangaa, wanasema nikiachana na haya, nimezaliwa katika haya mazingira, nimepata haya yakizidi kuendelea, ninawaona watu wakiendelea, wanakosa kusikia na kutii ile sauti ya Kristo inayotaka kuelekeza katika mahali pazuri. Siku ya leo, wapendwa wa Bwana, nataka nikuambie ya kwamba unaposikia sauti hii usifanye moyo wako kuwa mgumu, kama andiko ya kwamba wakati wote unaposikiza sauti ya Bwana ikikwambia ya kwamba toka katika hiyo barabara, toka katika hiyo njia ambayo umeifuata, kwa maana itakupeleka mahali papana. Fuata Kristo na hakika atakufikisha katika uzima wa milele. Anataka kukufinyanga, anataka kukutengeneza, anataka kukuumba na kukufanya kuwa kiumbe kipya. Uachane na ile shughuli ya kawaida, uachane na ukawaida wa mwanadamu. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Hawa walikuwa ni wavuvi wa kawaida, lakini Kristo akaona ya kwamba ninataka nikapate kuwafanya wawe kitu kipya, wawe kitu kizuri, wawe watu ambao ni wa kufaa katika ufalme wa Mungu. Wapendwa wa Mungu, akamwambia kwamba nifuateni nikapate kuwafanya kile ambacho Mungu alidhamiria ukapate kukua. Wapendwa Bwana, Biblia imesema kwamba wakaacha nyavu zao wakamfuata Kristo. Walipomfuata Kristo, wapendwa wa Bwana, kuna mambo yaliweza kutendeka, kuna mambo yaliweza kubadilika katika maisha yao. Wakawa na mtazamo wa Kristo, wakawa wanatembea kama Kristo, wakachukua tabia ya Kristo, wakaiga mwenendo wa Kristo popote ambapo Kristo alipokuwa akiwaelekeza. Wapendwa wa Bwana, unapofuata Kristo kuna manufaa mengi, kuna mazuri mengi ambayo utapata mahala pale, kuna uhai, kuna uzima, wapendwa wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana mawazo ya mwanadamu yamekuwa corrupted na mambo ya dunia hii, lakini hayo Mungu anasema kwamba achana nayo upate kumfuata Kristo. Anataka kuondoa yale mambo ambayo adui alikuwa ameweza kucorrupt na kuyaweka katika mawazo yako, ukapate kumfuata yeye, kwa maana unapomfuata utaelekea katika uzima ambao ni wa milele. Hautapotea wapendwa, utashika, utapata faida yake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba yeyote atakayemwamini, katika Yohana 3:16, ya kwamba yeyote atakayemwamini hatapotea. Wapendwa wa Bwana, usipomfuata Kristo unapotea. Usipomfuata Kristo utapotea. Usipomshikamana na Kristo utapotea. Njia unayofuata pasipo na Kristo kukuongoza, kukuelekeza na kukupeleka katika upotevuni, wapendwa wa Bwana. Na ndiposa Mungu akasema kwamba akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Anapotembea kwako siku ya leo, ukimkubali, hakika hautapata kupotea, bali utapata uzima ule ambao ni wa milele. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Hivyo wapendwa wa Mungu, siku ya leo Mungu aweze kutusaidia, Mungu aweze kutubariki, akatufinyange, akatutengeneze, tukubali kumfuata yeye, kwa maana tukimfuata yeye anajua njia ambayo atatuelekeza na kutufanya tuwe watu wake, tukapate kukaa ndani yake, kwa maana anatuambia kwamba kaeni ndani yangu nami nikapate kukaa ndani yenu. Mkimfuata wapendwa, hakika atatupea uweza, atatupatia mamlaka, atatupatia neema ya kuweza kushinda katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa wa Mungu, Petero au Simoni ambaye anaitwa Petro, Biblia inasema ya kwamba alipotupa lile jarife. Wapendwa wa Mungu, siku ya leo kuna neno linatuambia kwamba ni wakati wetu wa kutupa yale mambo ambayo tulikuwa tumeyashikilia katika maisha yetu, wapendwa, ambayo yalikuwa yanatufanya tusifuate Kristo. Siku ya leo tukikubali kuyatupa. Wengine wanataka kumfuata Kristo, lakini wamekataa kutupa yale mambo ambayo walikuwa wameyazoelea, ile maisha ambayo walikuwa wameyazoelea, wanakataa kuifuata. Lakini Kristo anatuambia kwamba tukapate kutupa ile jarife, ile tabia, ile mwenendo, ule mtazamo wa kwanza, tupate kuiachilia, tukaende au Tukasarenda totally katika Kristo. Tunapomfuata Kristo, hatumfuati tukiwa na mawazo mengine, hatumfuati kama tuko na kitu ambacho tumekishikilia, lakini tunapojisarenda kwake totally bila chochote kile, wapendwa wa Mungu atatutengeneza na atatufanya tuwe viumbe vipya vya kutenda makusudio na madhumuni ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hebu tutazame, tuzidi kuendelea ili tukapate kuona hao walipomfuata Kristo walifanyika nini, wapendwa wa Bwana, wapendwa katika jina la Yesu. Unaposoma kicho kitabu cha Mathayo mlango wake wa 16 mstari wa 13, hiyo hiyo Mathayo 16 mstari wa Mathayo 16 mstari wake wa 13. Huyu kumbuka, ndiye yule yule ambaye alipatikana akivua samaki. Huyu ndiye yule yule alipatikana akiwa na jarife, akiwa na nyavu. Na sasa wameambiwa kwamba nimfuateni Kristo. Wakakubali, wakatupa jarife. Hawakumfuata Kristo wakiwa na jarife, hawakumfuata Kristo wakiwa na zile nyavu, lakini walikubali kuyatupa na wakawayaacha, wakasema ya kwamba tutakufuata. Biblia inasema katika mstari wa 13, Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wapo manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro, underline hapo, Simoni Petro yule yule ambaye alipatikana kama anavua samaki, akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Hebu tufike hapo kwanza. Biblia inasema Yesu akawa anaenda pande za Kaisaria Filipi, na tunaona hapa mpendo wa Bwana ya kwamba Yesu alipoenda katika pale Kaisaria Filipi, hatujaelezewa ya kwamba hawa, kwa sababu ilikuwa ni kawaida, walikubali kuyaacha. Kwa hivyo Yesu alipofika pale Kaisaria Filipi, hata wao walikuwa pale Kaisaria Filipi, kwa maana walikubali kumfuata popote anapoenenda. Bwana asifiwe sana. Na alipofika mahala pale, Yesu akaona ya kwamba watu walio pale Kaisaria Filipi hawajapata kumjua yeye ni nani, hawajajua uweza ulio ndani yake, hawajajua ni kwa nini aliweza kukuja. Biblia inasema mpendo wa Bwana ya kwamba wakawa wamesikiliza tu ishara na miujiza, wakashindwa huyu ni nani. Biblia inasema kwamba Yesu akapata kuwauliza ya kwamba watu hunena ya kwamba mimi ni nani, mimi ambaye nimewaita, mimi ambaye nimewatoa, mimi ambaye nimewaambia kwamba achaneni na ile njia mbaya, achaneni na ile nyavu mkapate kunifuata. Biblia inasema kwamba akawauliza watu husema kwamba mimi ni nani. Biblia inasema ya kwamba akapata majibu kwa haya na yale. Wengine wakasema ya kwamba huyu ni nabii, wengine wakasema ya kwamba huyu sijui ni nani. Huyu, kila mmoja akawa na jawabu lake. Simoni akawa ametulia, Simoni akawa amenyamaza, Simoni akawa ana meditate, Simoni akawa katika kipindi cha intercession, wapendwa wa Bwana, kwa maana alipokubali kufanyika mwanafunzi wa Yesu, alikubali kumfuata Kristo. Wapendwa wa Bwana, hakuwa mwepesi katika kunena. Mpendwa wa Mungu, unapomfuata Kristo, wapendwa wa Bwana, kuna kuanga na kipindi cha kutulia na kuanza kuuliza, kujibiwa naye Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Akangoja watu wakaleta majibu yao. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akawageukia akawauliza, na je, nyinyi ambao mnanifuata, nyinyi mnasema kwamba mimi ni nani? Hapo ndipo Petro akasema kwamba kwa maana ninakujua wewe ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Wapendwa wa Bwana, katika kumfuata Kristo kuna hali ya kufunguka macho. Katika kumfuata Kristo, katika kubali kuachana na mambo yote ambayo yalikuwa yametufunga, kwa maana nyavu zile zinatufanya akili zetu zikose kufunguka. Nyavu zile zinapotufunga, wapendwa wa Bwana, inafanya macho yetu yasipate kumjua Kristo. Lakini tulipokubali kuyatupa yale jarife, Biblia imesema hapa wapendwa, ya kwamba alipoulizwa akawa anamjua kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Wapendwa wa Bwana, Yesu Kristo alipomwangalia akajua kwamba kwa sababu ulikubali kunifuata. Sio wote ambao waliomfuata waliweza kufunuliwa. Mpendwa wa Bwana, unapomfuata Kristo kuna hali ya kufunuliwa mambo na Mungu. Kuna mambo ambayo utakayokuwa ukiyanena sio kwa sababu ya uweza wako, sio kwa sababu ya nguvu zako. Kuna mambo utayafanya sio kwa sababu ya jinsi ambavyo ulivyo, bali ni kwa sababu ya ile neema ya kipekee utakayoweza kuipata katika kumfuata Kristo. Ukimpata fuata Kristo utapata neema.
Bwana Kristo akikutazama, wapendwa wa Mungu, hautabaki the same mara tena. Bwana asifiwe sana. Alipomtambua Kristo, Kristo alifanya nini wapendwa? Biblia inasema ya kwamba Simoni baada ya kumjibu katika mstari wa 17 ya kwamba Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Wapendwa wa Mungu, mwili na damu inatufanya tukose kufunuliwa mambo na Mungu. Unapotembea katika hali ya kawaida, katika mwili na damu, hautaweza kufunuliwa mambo ya Mungu. Ndiposa Kristo anatufuata, anatuambia kwamba tupate kumfuata, tuondolewe mwili na damu, tuingizwe katika ulimwengu mwingine wa Roho Mtakatifu, wa mtazamo mpya wa kuona kama Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo akasema kwamba sio mwili na damu ambayo imekufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Lakini katika mstari wa 18 inanifurahisha, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Wapendwa wa Mungu, katika mstari wa 18, wewe ndiwe Petro, nawe nimekufanya kuwa na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Akabadilishiwa jina lipya, wapendwa Bwana, wapendwa Bwana asifiwe sana. Akamwambia kwamba wewe sasa ndiwe Petro. Mbeleni aliitwa ya kwamba Simoni Bar-yona. Biblia inasema ya kwamba Yesu akambadilishia jina, akamuita ya kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Wapendwa wa Mungu, makusudio ya Mungu ya kwamba ukapate kumfuata Bwana, anataka aje akafanye makao ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako. Anataka kujenga kanisa lake ndani ya moyo wako, kwa sababu kitabu cha Korintho inatuambia kwamba mwili yetu ndiyo hekalu lake Mwenyezi Mungu. Wapendwa wa Bwana, Bwana asifiwe sana. Na haitaweza kufanyika kuwa hekalu la Mungu kama hatutakubali kumfuata Kristo. Haitaweza kufanyika hekalu la Bwana kama hatutakubali kuenenda mahali ambapo Kristo anapotuelekeza. Akasema ya kwamba kwa maana wewe moyo wako umefunguka, umenifuata, sasa nimekubadilishia jina, na kwako nitapata kulijenga kanisa, na milango ya kuzimu haitapata kulishinda. Wapendwa wa Bwana, na Mungu anako na makusudio ya kukufanya kuwa imara, ya kujenga kanisa kwako, ya kufanya ushirika na wewe, ya kufanya makao yake yakae ndani yako, mpendwa wa Mungu. Na itafanyika namna gani? Wakati ambapo tutakapokubali kumfuata Kristo, tutakapokubali kumfuata, hapo ndipo atatupatia uweza na milango ya kuzimu, milango ya shida, milango ya matatizo, milango ya kuonewa na adui haitapata kukushinda mpendwa. Najua kwamba mpendwa wa Bwana, tukitembea katika mafiki yetu, tukitembea tukiwa empty, kuna milango mingine ambayo itapata kutushinda, kuna miamba mingine ambayo itakuja kutushinda, kuna mishale mingine ambayo itapata kutushinda. Lakini Kristo anasema nini? Ya kwamba tukikubali kumfuata, ataenda kujenga mjengo imara ndani ya maisha yetu, ambayo milango miale ya shetani haitapata kushinda. Anataka tukapate kusimama imara, tukaweze kuwa wajasiri, tukapate kuwa washujaa wa imani katika yeye. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Na hakumalizia hapo mpendwa, akasema ya kwamba nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Haya ni promises ambayo Mungu au Yesu anapeana kwa wale wote ambao wamekubali kumfuata. Siku ya leo watu wengi wanataka wakapate kupewa ufunguo ya kupata kufungua, ya kupata kukemea, ya kupata kuwa na ushuhuda, ya kupata kushuhudia wema wa Mungu, lakini hawataki kumfuata. Lakini Kristo anasema kwamba tutakapokubali kumfuata, wapendwa wa Bwana, hapo ndipo tutakapoweza kupewa ufunguo wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni uko na ufunguo wake. Kuna mambo mengine ambayo tukipata kuyaitisha katika kule juu mbinguni, kama haujapewa ufunguo hauwezi ukayafungua. Kuna baraka zinazotoka kule juu mbinguni ambazo zinahitaji ufunguo pendwa, inahitaji yule ambaye yuko na ufunguo. Baraka za mbinguni zinahitaji yule ambaye yuko na ufunguo. Sijui kama ndani yako mpendwa wa Bwana umekubali kumfuata Kristo ukapewa ufunguo, ya kwamba lolote unalolisema, wapendwa wa Mungu, Mungu analifuatilia na analitimiza. Wengi tumepata kupata kuona katika Biblia, wapendwa wa Bwana, katika Agano la Kale ambao waliweza kupewa ufunguo huu na Mungu Mwenyezi, mpendwa wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Mbona wao, Biblia inasema katika kitabu, Bwana asifiwe sana, kupitia katika neno lake, kwa maana alipoenda mbele ya Ahabu alisema kwamba katika neno langu mvua itapata kunyesha. Wapendwa wa Bwana, ni kwa sababu alikuwa amepewa ufunguo na Mungu. Siku ya leo wapendwa wa Bwana, Nataka tukapate kushikamana na Kristo, tukapate kumfuata, ili nasi pia tukapate kupewa ufunguo huu wa kufungua kule juu mbinguni. Utakuwa unaitisha baraka za mbinguni, utakuwa unaitisha uponyaji wa mbinguni unapokea, utakuwa unaitisha neema ya mbinguni unapokea, utakuwa unaitisha kibali cha mbinguni unapokea, kwa maana kuna baraka ambazo zinatokana na yule ambaye yuko na ufunguo. Wapendwa Bwana, ningelipenda siku ya leo ufanye upige moyo wako konde, useme kwamba siku ya leo natamani nikapate kuwa na ufunguo, hivi kwamba yoyote nitakayeweza kuyanena Mungu akawa ananifuatilia, ili kwamba nikifunga hili, wapendwa wa Bwana, matatizo yanaondoka, shida inaondoka, ugonjwa unaondoka, ukoma unaondoka, upewe ufunguo naye Yesu Kristo. Wapendwa wa Bwana, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba akapewa ufunguo, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Bwana apewe sifa. Na lolote utakalolifungua litapata kufunguliwa kule juu mbinguni. Petro yule ambaye alikuwa ni mvuvi, yule ambaye alikuwa anafanya tu kazi ya kawaida, sasa ndio huyo amebadilishwa, amepewa ufunguo wa kufungua kule juu mbinguni. Wapendwa wa Bwana, faida ya kumfuata Kristo. Haleluya. Ninapokamilisha, hebu tuone jinsi ambavyo alivyofungua kule juu mbinguni katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 3. Huyu ni yule yule ambaye alikuwa akivua samaki. Huyu ni yule yule ambaye alikuwa anaonekana kwamba sio kitu, lakini alipokata kauli la kumfuata Kristo na kutupa jarife na kutupa ile nyavu ambayo alikuwa nayo, akapata kufunuliwa, akamjua Kristo ni nani. Sasa katika mstari huo wa 18 tukaelezea kwamba amepewa ufunguo. Hebu tuone alivyotumia huu ufunguo katika kufungua kule juu hapa katika Matendo ya Mitume 3. Biblia inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu kutoka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu. Nataka ukazingatie mstari wa 6. Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Apewe sifa. Tunaona huyo ni Petro pamoja na Yohana wakawa wakienda katika hekalu masaa ya saa 9, masaa ya kuomba, masaa ya nguvu katika akienda hekaluni alikuwa anafuata sauti ya Kristo, kwa maana nguvu zinapatikana katika Bwana, katika mahali ambapo Kristo alipo. Wapendwa Bwana, Biblia inasema ya kwamba katika kule hekaluni, Biblia inasema ya kwamba akakutana na mtu ambaye alikuwa anawekwa katika yule mlango, kwa maana walikuwa wamejua ya kwamba hapo ni pahali ambapo ni strategic place, ya kwamba yeyote atakayekuja katika ile hekalu, kwa maana ni mtu amekuja kutafuta Mungu, ni watu ambao wako na roho nzuri, watu ambao wameongozwa na Mungu, watapata kumhurumia na kumpatia angalau kitu ambacho atakachoweza kujisaidia nacho kwa siku ile. Lakini mpendwa wa Bwana, Petro na Yohana alipofika mahala pale, akatambua na akakumbuka kitu moja, ya kwamba mimi niko na ufunguo. Nilipewa ufunguo na Yesu Kristo, ya kwamba chochote nitakachokifungua hapa duniani hata kule juu mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. Akamfika kwa yule ambaye alikuwa ni kiwete, yule ambaye alikuwa hajiwezi, yule ambaye alikuwa ni mzigo kwa watu, kwa maana alifika mahala pale alikichukuliwa na kurudishwa jioni. Alipofika katika yule, Biblia inasema mpendwa Bwana, yule ambaye alikuwa ni kiwete mhitaji, akalipomuona akafurahi, akitaraji kwamba atapata kitu ambacho ni cha kawaida, kitu ambacho ni cha kila siku. Wapendwa wa Mungu, akatambua ya kwamba mimi niko na ufunguo. Watu huja mahala hapa wanampatia fedha, wanampatia dhahabu, lakini hawajaweza kumfungua. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi kwa sababu niko na ufunguo, ninaenda ku exercise this authority katika uweza wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Akamwambia ya kwamba kwa sababu ufunguo nimepewa, ninaenda ku exercise, ninaenda kuiweka katika Kwamba ikapate kufanya kazi. Wapendwa wa Mungu, ningependa kukutahadharisha wewe ambao umepewa ufunguo, hakikisha kwamba umetumia huo ufunguo. Usije ukapewa ufunguo na ukaja ukaiweka, kwa maana sio yako, ni ya kusaidia watu. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Akasema kwamba nitatumia huu ufunguo nikapate kumfungua huyu. Akamwambia kwamba nitazame katika mstari wa 6, ndio nikakwambia ukapate kuiandalia ya kwamba akamwambia, mimi sina dhahabu, mimi sina dhahabu, mimi sina fedha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Niko na kitu ambacho cha thamani, niko na kitu ambacho kimezidi fedha, niko na kitu ambacho kimezidi dhahabu, niko na kitu ambacho kimezidi chakula, niko na kitu ambacho kimezidi ile msaada ambao wanadamu wanakupatia. Bwana asifiwe sana. Najua kwamba pengine huyu maskini akajiuliza ni kitu gani hiki ambacho wanataka kunipatia. Kama ni pesa, walikuwa wamezoea kupewa pesa, lakini ameambiwa pesa hakuna, dhahabu hakuna. Bwana asifiwe sana. Lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, simama na uenende. Nimekufungua siku ya leo kutokana na vifungo vyote, kutokana na mahangaiko yote, kutokana na kuchekelewa yote, kutokana na madharau yote ambayo umechukua ukichekelewa. Wapendwa wa Bwana, kuna mambo mengine, wapendwa wa Bwana, ambayo hayawezi yakafunguliwa na hali ya kawaida. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Kuna situations zingine ambazo zinahitaji heavenly keys katika kufungua watu. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Siku ya leo kama uko na huo ufunguo, ni wakati wako, wapendwa, wa kufuata kuanza kuexercise, ya kuweza kuiput into action ikapate kutenda kazi, kwa maana kuna wengi wamefungwa, kuna wengi wanateswa, kuna wengi wamedharauliwa, kuna wengi wamehangaishwa, kuna wengi ambao wametengwa, kuna wengi ambao wamekuwa ni mzigo. Unahitajika ukapate kuyafuata, ukapate kuwafungua ili wakaweze kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa wa Mungu, ukimfuata Kristo hautabaki the same. Utapewa mamlaka, utapewa nguvu ya kwamba utakalolinena litakuwa Mungu atakuwa akilifuata katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo, wapendwa wa Bwana, Biblia inasema ya kwamba nilicho nacho ni huo ufunguo wa mbinguni ambayo mkifungua, wapendwa wa Bwana, hata hakuna jambo litakaloweza kustahimili. Bwana asifiwe sana. Iwe ni ugonjwa, iwe ni kifungo, iwe ni maradhi, iwe ni nini, iwe ni jambo gani, name it. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba I am the Lord of all mankind. Is there anything too hard for me? Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi akalitenda. Hakuna situation ambayo Mungu hana ufunguo wake. Hakuna hali ambayo Mungu hana ufunguo wake. Siku ya leo unaponitazama, nimekuja na ufunguo huu katika jina la Yesu Kristo, nikuambia mpendwa ya kwamba ukaweze kuwa tayari kufunguliwa kutokana na hali yote, kutokana na magonjwa yote, kutokana na situation yote ambayo uko ndani yake. Nimepewa huo ufunguo siku ya leo, nikufungue, nikuweke huru, ukapate kuona ukuu na uwezo wa Bwana. Ni kwa sababu gani nimekubali kumfuata Kristo? Ninapomfuata Kristo hakuna hali itakayoweza kumshinda Bwana katika jina la Yesu Kristo. Petro akasema kwamba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Wapendwa wa Bwana, Biblia inasema aliposikia hilo jina, ufunguo ule ufungua, hakuweza kustahimili, alisimama akarukaruka, akajikuta ameingia hekaluni akimsifu Bwana. Siku ya leo wapendwa, nimekuja na huo ufunguo kukufungua kutokana na hali yote, kutokana na kifungo chote ambacho kimekufunga. Wapendwa wa Bwana, you can name it, hali yote ambayo uko ndani yake unajijua, kile ambacho kimekuletea usingizi, kile ambacho kimekuletea kutoendelea, kile ambacho kimekuletea kutomtukuza Bwana. Siku ya leo nimekuja na ufunguo nikuambie, kunao ufunguo wa mbinguni ambao siku ya leo nimepewa nikufungue, nikuweke huru, nikuambia kwamba unaweza kutembea tena, unaweza ukamsifu tena, unaweza ukamrejea tena, unaweza ukamtukuza tena katika jina la Yesu Kristo. Najua ya kwamba ulifungwa midomo na yule ambaye ni adui, akakuonyesha mabaya tu, akakuonyesha ya kwamba wewe ni wa kuombaomba, ya kwamba wewe hauwezi, ya kwamba wewe ni kitu bure. Lakini siku ya leo nimekuja na huu ufunguo nikuambia kwamba umefunguliwa tena, uko huru tena, uko huru tena, hautabaki katika ile hali, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba lolote utakalolifungua hapa duniani hata kule juu mbinguni litakuwa limefunguliwa. Sio ufunguo wangu wapendwa, ni ufunguo wa mbinguni ambao siku ya leo ninaitumia katika hiyo hali. Unayenisikiliza popote ambapo ulipo, ni wewe tu ukapate kuamini ya kwamba Bwana ametenda katika uweza wake katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba neno hili lilipomshukia yule ambaye alikuwa ni kiwete, Biblia Inasema ya kwamba alijikuta amefurahi, amerukaruka, akiingia katika hekalu akimsifu Bwana. Siku ya leo natuma uwezo wa Bwana ukakushukie, ukakufungue, ukawe huru, umtingie hekaluni, umsifu Bwana. Ni kwa sababu Mungu amekufungua na amekuweka huru. Wapendwa wa Bwana, Bwana akusaidie, Bwana akupe neema, Bwana akubariki, uzidi kukaa ndani ya Bwana ili kwamba unapomfuata hata nawe mpendwa wa Bwana, kuna uweza, kuna ahadi. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi akalitenda. Hakuna mtu ambaye Mungu hawezi akamtumia. Siku ya leo ambao Mungu amekufanya ukasikiliza ujumbe huu, kaa ukijua kwamba Bwana anataka kukutumia, Bwana anataka kutumia wewe ambao unajiona kwamba ni chombo kidhaifu, wewe ambao unajiona kwamba haufai wala hustahili. Hawa ni watu ambao walikuwa ni wavuvi tu, lakini waliweza kufanyika watu wa dhamana katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki, Bwana akutende mema. Si ukawe na hiyo kiu ya kutumika na Bwana. Mungu akupe hiyo kiu ya kumfuata Bwana. Mungu akupe hiyo kiu ya kupewa ufunguo, na unapopewa ufunguo ukaitumie vizuri kuwafungua watu. Kuna watu ambao wamefungwa, kuna vijiji vimefungwa, kuna mataifa ambayo yamefungwa, kuna makabila ambayo yamefungwa. Siku ya leo wapendwa Bwana, utakapopata huo ufunguo, Mungu akupatie hiyo kiu, upewe huo ufunguo, ukafungue mataifa yote ya dunia katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana, inawezekana, ni katika kuamini tu katika jina la Bwana, na hakika hautabaki the same, utafanyika kile ambacho Mungu anataka ukawe katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki. Bwana akutende vyema, akuinue na kudumishe katika imani. Pokea huo ufunguo katika jina la Yesu Kristo, na utabaki the same katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na Bwana akutende vyema. Amen tu katika jina la Bwana, ya kwamba Mungu atakutenda mambo mema na mambo mazuri. Ubarikiwe, tukutane tena wakati mwingine wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tuzidi kumtukuza Bwana, tuzidi kumuinua Bwana, tuzidi kumngoja Bwana akakutumikishe kama mapenzi yake yalivyo. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Shalom, shalom, shalom. Haleluya. Basi namshukuru Bwana kwa sababu ya wakati huo na hiyo neema ambayo tumeweza kupokea ili kwamba tukaweze kupeperusha haya mahubiri kwa watu ambao hawako pamoja nasi mahala hapa, katika mataifa mbalimbali, katika miji mbalimbali. Mungu anazidi kutenda mambo mema na mambo mazuri. Kwa hivyo tunashukuru Bwana ni kwa sababu ya hicho kipindi. Bwana aweze kuwabariki na kuwatenda vyema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kutoka kwangu sioni kama nitapata kuongezea jambo lingine mahala pale. Tunaye askofu wetu pia ambao tuko naye siku ya leo mahala hapa, na singelipenda niweze kutamatisha au kukula muda wake, lazima nikapate kumpa hiyo nafasi ili kwamba jinsi ambavyo ameniheshimisha akaniambia kwamba niweze kuleta ujumbe kwa mataifa yote kupitia katika hii channel, basi nami pia nitarudisha usukani kwake ili kwamba akapata kuendeleza mahali ambapo pamesalia. Kwa hivyo nakuomba tu kwa heshima ya Bwana unisaidie tupate kumkaribisha kwa heshima anayostahili, kwa taadhima anayostahili, kwa maana maandiko yanasema ya kwamba tumheshimishe anayestahili kuheshimika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo ningependa tuweke mikono yetu kwa pamoja tuweze kumkaribisha askofu apate kunena pamoja nasi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amani ya Yesu iwe nanyi. Basi Mungu amani awabariki na awalinde siku zote za maisha yenu. Tunashukuru Bwana kwa neno tumehubiriwa neno nzuri sana ya Bwana ya kwamba tumepewa kifunguo cha kufungua wengine ili waingie katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati labda tumepewa kifunguo cha kuwafungua wengine, ni kina nani hao washapewa hiyo kifunguo? Sema ni wale tu wanaomwamini Kristo Yesu kama Bwana. Wale wamemwamini Yesu Kristo kama hawa ndio walipewa kifunguo cha kuwafungua wale wengine waliofungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wao Ndio wanakuwa wanafunzi wa Yesu na ndio wanakuwa watoto wa Mungu, kwa sababu washalipokea lile neno la Bwana, na washalipokea lile neno la Bwana limewafanya watumishi wa Mungu. Amen. Hivyo najua la kwamba kama we umekubali kulipokea neno la Bwana, basi umekabidhiwa hiyo kifunguo, na sasa na wewe umefanyika mtoto wa Mungu ambaye una kibali kikuu sana cha kuwafungua wale wengine waliofungwa. Na usubuhi nikawa nikiongea nikijulisha watu, nikawaambia hivi, katika ufalme wa Mungu tulioitiwa, tuliitwa ili tubadilishe mataifa waweze kumjua Mungu, tuweze kuombea wale ambaye hawajui kuomba ili waweze kujua Mungu ni nani katika maisha yao. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna watu wengi sana hawajui Mungu ni hawajui mapenzi ya Mungu. Na nikapeana mfano mzuri nikasema la kwamba unaweza kuwasikia wengine wa Kristo wanaenda kwa Mungu wanasema, Baba, nimekuja mbele zako. Na ninajua hivyo, hata niliwahi kutaja hapa. Unaposema Baba, nimekuja mbele zako, kuna swali hapa iko, na hilo swali liko na huyo baba ambaye umeenda kwake, na ni lazima akuulize umetoka wapi, ndio uje umetoka wapi. Amen. Bwana apewe sifa. Saa zingine unaweza sema Bwana Yesu, naje nimekuja kwako, ni kuomba unaomba ni sawa, lakini sasa si umwelezee umetoka wapi kwanza, kwa sababu umekuja kwake, mwelezee umetoka wapi, umetoka wapi kwanza. Lakini kama uko katika ufalme wa Mungu, hauna hali ya kusema nimekuja kwako, kwa sababu wewe uko kwake na unaishi kwake.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. Na ndiposa unaona mara kwa mara ni vigumu sana uone bibi na mke wakisalimiana asubuhi.
Amen.
Nani anasalimia bwana yake asubuhi? Bwana Yesu apewe sifa. Hamwezi kuniambia. Lakini ni vigumu sana usali kwa sababu mlikuwa na yeye the whole of the night. Ni kweli ama si kweli? Maybe atoke aende asubuhi, akija jioni muulize habari ya kushida, na sio wengi wanaulizaga hiyo. Tunafikaga nyumbani, leta pesa ya chakula, si ndio inakuwaga? Badala salamu umeshida wapi, habari ya kushida ni pesa ya chakula, ni pesa ya chakula.
Ya chakula.
Hiyo ni kukosa mwelekeo, ni kupotea. Lakini inafaa mwamkue mwezio, hata asubuhi mwambie my dear morning, haleluya. Anajisii ndikuo siguite sijaanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata anajisii kwamba hamkukuwa pamoja kweli. Kwa sababu gani? Ulikuwa katika roho wakati ulilala, na sasa umeamka umemkuta. Praise God. Ulikuwa haujijui, lakini umeamka umemkuta. Si kila mtu akiamka ndio anashtuka, kuna mtu hapa. Ni kweli ama si kweli? Sasa muamke mwambie morning. Haleluya. Njoroge muulize morning my dear. Na hapo pengine wapitishe, kwa sababu unajua ni hapo pengine kuna jambo lingine. Bwana apewe sifa. Morning. Hiyo ni kuamkua mtu, umemjulia hali. Amen. Nawe sasa ukienda kwa Yesu kumwambia Bwana Yesu nimekuja kwako, kwanza mwambie umetoka wapi? Umetoka kuterereka huku na huku. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo hakukuwa kwenye presence ya Mungu wakati wowote, lakini kasema inafaa tuwe kwenye presence ya Mungu wakati wowote, tunapoosha vyombo, tunapofagia nyumba, tunapofanya nini, tunapokaa kwa nyumba zetu, tunatafakari tuko mbele za kiti cha enzi. Amen. Na hiyo ushirika, hiyo kuona kwamba tuko kwenye karibu na Mungu wetu, tunapomuomba anatujibia haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni kuonyesha na kwamba kila wakati tunaandamana na nani? Na Yesu. Na hiyo ndio sasa ile kifunguo itafanya kazi, kwa sababu ile kifunguo inataka mtu ambaye Hahangaiki kule na huku na kule, anakaa katika kutazamia Bwana. Kila wakati anakaa katika kutazamia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiwa namna hiyo, Mungu atakubariki. Ukiwa namna hiyo, utakuwa unaona baraka zinajileta bila wewe kuziomba, kwa sababu sio lazima uombe. Kabla uombe, anajua unachotaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu all the time uko kwenye uwepo wake, uko kwenye uwepo wake. Hebu nikuulize swali, ukishinda na mtu the whole of the day, lazima utajua saa ile anahitaji chakula, kweli ama si kweli? Kwa sababu mko na yeye, mweshinda na yeye, utaona huyu mtu ameanza kubadilika, ameanza kukauka mdomo. Mara moja unajua anahitaji kinywaji na anahitaji lunch. Ni kweli ama si kweli? Hivyo wakati muda mnapotembea na Bwana, wakati muda uko kwenye presence ya Bwana, lazima kila wakati ajue unachokihitaji na yeye atakupea hata kabla hujaomba. Amen. Lakini sio kwamba ukaage huku unaenda kumwambia Bwana, nimekuja mbele zako. Sasa ukija mbele zako, kama hatujui kama ulikula mahali umetoka ama ulikunywa mahali umetoka, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sasa hatuna maneno na wewe sana, kwa sababu haukukuwa na sisi tuweze kujua tangu asubuhi ulikula ama hukukula. Sasa ndio umekuja kutuambia saa hii nimekuja, niko pamoja nanyi. Ni kweli ama si kweli? Wakati mtu anaponenda kwa Yesu kumwambia Bwana, nimekuja kwako, anajua huyu hatukukuwa na yeye. Sasa wacha atueleke, atuambie yale anataka, tusikilize yale anataka, lakini hatujui kama amekula, kama ako na njaa ama ameshiba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema tukae kwenye presence ya Bwana na Mungu wa amani atawabariki na atawatenda mema. Elewa hiyo kifunguo tumeambiwa kwamba tumekabidhiwa wote ni kwa sababu ya utakatifu na usafi tutakaoweka ndani ya mioyo yetu. Petro ukiangalia maisha yake yote aliishi katika presence ya Mungu na alikuwa kila wakati anatafakari habari ya Kristo. Amen. Na hivyo inaleta na kwamba hata Kaisaria Filipi alimjua kwa sababu yeye alikuwa kila wakati moyo wake unatafakari ni nani huyu tunakuwa na yeye na tunapelekanaga vipi na yeye. Bwana apewe sifa. Hivyo alikuwa anaona kwamba yule ako na yeye si mtu wa kawaida, yule anatembea naye ni mtu tofauti, ni mtu wa kuogopewa, ni mtu ambaye wa kuheshimiwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na vile unavyoheshimu mtu, vile unavyomogopa, vile unavyompenda, hapo ndio baraka zake unapokea. Lakini wakati mtu unaporegesha ule upendo wa mtu na kuona la kwamba ni kama sawa sijui nini, ni kama nini, hawezi kupata zile baraka alizonazo mikononi mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Mungu amani awabariki, awatende mema. Amina. Asante kwa wale mnatuona kwa media, Mungu awabariki na watende mema. Bye bye, tuonane nanyi siku nyingine.